Might be cheaper kutafuta barabara ya muda kulikwepa hili lilivyo hapa kwa ukubwa wake, kwa sababu kwa kina hiki na kila kitu, hata daraja la muda linaweza likawa as expensive as la permanent, nguzo zake kuweka na nini. So maybe mje muangalie kama kuna option ya kufungua kwingine, tukaweka daraja la muda pale, tukadivert, tukarudi, tukatoka hapa, tuangalie hiyo option kuliko kung'ang'ania kwamba lazima la muda likae hapa alafu ikawa ni kazi ya muda mrefu.
Ni awamu ya pili ya mradi wa zoezi la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao kwa hiari yao wenyewe waliamua kupisha shughuli mbalimbali za kiuhifadhi, na hizi ni nyumba 5,000 awamu ya pili kwa mkupuo zikienda kwa mfumo wa operesheni. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia SUMA JKT, licha ya changamoto kama hizi ambazo tunazishuhudia hapa, mto na kutopitika hapa, lakini bado wameendelea kuwa uwandani.
Mradi unaendelea vizuri, makamanda wa jeshi wako hapa, vijana wako site, ujenzi wa nyumba 5,000 unaendelea kwa kasi nzuri, pamoja na changamoto ya mvua kama unavyoona, kazi inaendelea. Lakini tunawashukuru makatibu wakuu wa wizara za sekta wote wamekuja, pamoja na kwamba kuna mvua, wamesema lazima twende site tukaangalie kazi gani inaendelea. Kama unavyoona makatibu wakuu wapo pamoja na mvua, lakini wanashuka kwenye magari wanakuja, kazi inaendelea.
Ni ukaguzi na ziara ya kijito kwa kijito, mto kwa mto, mti kwa mti, na hii yote ni kuhakikisha yale yote yaliyonuiwa katika mradi huu yanakwenda kwa viwango na kwa wakati.
Nashukuru sana Jeshi la Wananchi Tanzania kupitia JKT, hasa SUMA JKT, lakini vile vile watendaji wenzangu wote ambao mmefika hapa kwa kujumuika nasi katika ziara hii. Tumeona namna ambavyo kazi imeendelea kufanyika. Kuna changamoto mbalimbali, lakini kila mmoja tumeona namna ambavyo ana nia ya dhati ya kukamilisha jukumu lake. Na maeneo mbalimbali ambayo tumeyatambua leo kwa ajili ya utekelezaji, tutaendelea kuyasimamia kuhakikisha kwamba yanakwenda vizuri. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunakuthibitishia kwamba tuko pamoja na wewe kutekeleza maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba eneo hili linakalika kwa wenzetu ambao wanatoka Ngorongoro, lakini vile vile wale ambao walikutwa eneo hili pia wanafaidika na mradi huu wa serikali, na tumeona kwamba wale wenyeji wamepewa pia maeneo yao, maeneo ambayo walikuwa wamekaa wamepimiwa na wataendelea kupata huduma pamoja na wale wageni ambao wanakuja. Sasa kwa wenzangu wote tuendelee kuhakikisha kwamba majukumu yetu yanakamilika. Tunayo maelekezo mahususi ya serikali na hivyo ni lazima tuweze kuyatekeleza.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.